Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetoa ufafanuzi kuhusu manunuzi ya karatasi za kupigia kura kufuatia madai ya CHADEMA kuwa tume haikutangaza zabuni ya kampuni iliyopewa kazi hiyo. Akiongea jijini Dodoma, mkurugenzi wa tume Dr. Wilson Mahera amesema.
Katika mpango huo wa manunuzi, jumla ya zabuni 47 ziliorodheshwa ikiwemo zabuni namba IE/018/210 2019-20/HQ/G/GE, tenda namba 13 inayohusu uchapishaji wa karatasi za kupiga kura. Njia ya kumpata mshindani ilitangazwa ni ya ushindani wa wazi wa kimataifa, International Competitive Tender. Hivyo zabuni hiyo ilitangazwa na PPRA tarehe 9 Machi 2020 kwenye mtandao wa TANEPS, ikarudiwa kutangazwa na tume kwenye gazeti la Daily News la tarehe 10 Machi 2020 na baadaye gazeti la kimataifa The East Africans la tarehe 14 Machi 2020. Ufunguzi wa zabuni hiyo ulifanyika tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2020 na jumla ya makampuni yaliyoshiriki yalikuwa ni matatu. Yote yalitoka nje ya nchi kama ifuatavyo. Kampuni namba 1 ilikuwa ni MS Renform CC ya Afrika Kusini, MS Elans Products Limited ya Kenya, MS Arguea Printing and Publishing LLC ya Dubai. Baada ya zabuni kufunguliwa na kufanyiwa uchambuzi, mzabuni MS Renform CC wa Afrika Kusini alitangazwa na mamlaka husika PPRA kuwa mshindi. Alitangazwa na PPRA kuwa mshindi. Hivyo mzabuni aliyetajwa kwenye taarifa ya uzushi au ya kizushi kwa jina la Jamana Printers hakuhusika popote kwenye mchakato huo.